Ureno dhidi ya Ufaransa. Leo nakuambia hizi ni mechi za kulipa kisasi. 2016 unakumbuka chuma ya Eda? Unaikumbuka ile?
Afu kweli bana. Hivi ilikuwa finali eh?
Ilikuwa finali.
Finali
Ronaldo anaumia, anatolewa.
Yeah, aliumia mapema kabisa.
anatolewa.
Eda anafunga goli 2016 ile Ufaransa anakufa goli 1-0. Unaikumbuka ile Ufaransa akina Antoine Griezmann wa moto sana, lakini pia Dimitri Payet, Blaise Matuidi.
Yeah. Matuidi, Paul Pogba,
Bana.
Sissoko.
Adrien Rabiot.
Bana, ni hatari sana. Kwa mara nyingine tena leo wanakutana Hans Raphael.
Yeah.
Unatarajia kuona kitu gani? Na hizi ni timu mbili ambazo pamoja na kwamba ndiyo mechi itakuwa kubwa, lakini msimu huu kwenye Euro hii hawajawa na ule moto mkali sana wa kusema bana, huku kwenye group stage kweli wamenyoosha. Inaonekana kama wanalegalega hata katika ufungaji wao. Unatarajia mechi ya aina gani?
Well, hao ni mechi ambayo itakuwa ni tamu kweli kweli. Kama ulivyozungumza kwamba ni mechi ya kisasi. Ni mechi ambayo naweza nikakwambia katika upande wa ball possession utakuwa kwa upande wa Portugal. Kwa maana ya Martinez atadominate huu mchezo and then France wanaweza kuopt kwenda na counter attack.
Kwa nini?
Kwa maana ukitazama kikosi cha Ureno, ukimtaja mtu kama Joao Cancelo, ukamtaja mtu kama Nuno Mendes, ni wazuri sana wakiwa na mali ya, and then inaenda katazame masenta back wao wote wawili kwa maana ya Diaz na Pepe, wote ni ball playing defenders.
Fullback za mpira hizo.
And then kuna extra extra kabisa Diogo Costa goalkeeper, ambaye kwenye footwork ni moja kati ya magolikipa bora sana kwa sasa. Unatazama midfield ya Portugal kwa sasa wanacheza na 4-3-3. Mechi ya kwanza by the way walicheza na back 3 ambayo walistruggle sana kushinda, lakini kuanzia mechi ya pili mwalimu aliopti kwenda na 4-3-3. Kwa hiyo unatarajia mtu kama Palhinha atakuwa anacheza kama single six and then mbele yake una Vitinha na Bruno Fernandes. Ukimtazama Vitinha and then ukamtazama Joao Palhinha, hawa wote ni aina ya viungo ambao wanaweza kucontrol mchezo wa mpira wa miguu.
Okay.
And then pembeni una mtu kama Bruno Fernandes ambaye ni pure creator, lakini pia ni risk taker. Kwa hiyo kwenye jambo la kucreate nafasi kwa ajili ya Cristiano Ronaldo, Rafael Leao, and then unamzungumzia mtu kama Bernardo Silva,
Yes. Diogo Jota.
ni jambo ambalo linawezekana kupitia miguu ya Bruno Fernandes. Lakini uwepo wa Joao Palhinha na Vitinha ni sifa namba moja kwamba Ureno watahitaji kutawala mchezo and then France wanaweza kuopti kwenda kwenye counter attack. France wana struggle sana kwenye hii michuano na kuna vitu vingi sana ambavyo naviona sio sawa. Nimemtazama mechi iliyopita, Deschamps anajaribu kubadilisha build up yake kwa maana ya ujenzi wa mashambulizi. Ukitazama Ufaransa wakiwa wanajenga mashambulizi kwa maana ya mafubeki wote wawili huwa wana overlap, Kounde na Hernandez wanakwenda mbele zaidi. And then tulitarajia maybe wabaki masenta baki wawili kwa maana ya William Saliba na Dayot Upamecano, lakini kwa ajili ya uimara zaidi Deschamps ameopti kumchukua Tchouameni kuwa kama spareman au makenki, kwa maana timu ikiwa wanajenga mashambulizi mafubeki wanapanda mbele and then Tchouameni anatoka kwenye midfield anashuka katikati ya wale masenta back wawili anatengeneza back three ya uongo, and then mbele yake sasa kuna midfield ya watu watatu kwa maana ya Antoine Griezmann, N'Golo Kante na Adrien Rabiot, and then mbele ni washambuliaji wawili kwa maana ya
Na Dayot Upamecano. Adrien Rabiot. Marcus Thuram na Kylian Mbappe.
na Kylian Mbappe Lottin. Ndivyo build up ya Ufaransa jinsi ilivyo. Sasa leo mimi kama ni Didier Deschamps nilikuwa na mdrop McCarthy.
Kama ilivyo kawaida yako kuamini kwamba hapaswi kuanza mbele ya Olivier Giroud.
Yeah, unajua na mdrop and then narudi kwenye 4-3-3. Kwa maana gani? Namuhitaji Dembele, namuhitaji Mbappe wawe wide, and then namuhitaji Olivier Giroud. Olivier hawezi kufunga mabao, inawezekana amechoka, amezeeka, lakini zile movement zake as a target man, jinsi ambavyo anashuka kutoka kwenye box la timu pinzani, anashuka in between na kuwafanya Mbappe na Dembele waingie ndani kufunga mabao, ndio kitu ambao mimi nahitaji. So France wanatakiwa ku sacrifice possession, wamwachie Ureno aje, and then wakiiba mpira, kwa sababu una mtu kama Rabiot, una mtu kama Tchouameni, hao wote wanaweza kupiga mipira mirefu and then watapiga pasi ndefu kwa release Mbappe na Dembele wakimbie. I think wanaweza kuipa shida sana defense ya Portugal, lakini kama unakwenda na Thuram and then uko na Mbappe, hawana uhuru wa kwenda wide kukimbia. Sidhani kama France tunaweza tukaona rhythm yao.
Labda ndio kile kile mimi nilikuwa nasema kuhusu Germany na Spain kwamba mchezaji kama Olivier Giroud ni mchezaji ambaye hana mvuto kikawaida.
Okay. Mvuto wa wapi? Wa sura?
Yani no. Yani, nazungumzia role yake na kile ambacho analeta kwenye timu.
Wa uwanjani? Okay.
Unaposikia watu wanazungumza kwamba 2018 hakuwa na shot on target, lakini kazi kubwa alikuwa anaifanya. Na angalia kwa mfano kwenye World Cup ya mwisho ya Qatar, ni bao lake ambalo linaivusha France katika mechi ngumu dhidi ya England. Kwa hiyo knockout matches za namna hii, zenye weight ya namna hii, mara nyingi wachezaji kama Marcus Thuram hawawezi kubeba. Of course ni mchezaji mwenye uwezo, lakini hii moment inaweza ikawa ni kubwa sana kwake.
Lakini Kuna muda niliosikia mkifanya uchambuzi hapa kwenye yale masaa mawili ya kwanza, mlikuwa mnamzungumzia Kibu Dennis nafikiri.
Yeah.
Mkasema winga hasifiwi kwa kuwa na work rate au kuwa na speed.
Yes. Yes.
Badala yake anakuwa anasifiwa kwa mabao. Lakini pia wewe ukasema kwamba beki hasifiwi kwa kufunga.
Kuhusika na magoli, yes.
Maadamu wewe unaruhusu mabao alafu unafunga tena, itakuwa na maana.
Hiyo ni bonus. Yes.
Mbona kama mnatafuna maneno yenu ambayo mliyazungumza kwa Kibu, sasa hivi mnakuwa kama mnamvutia Giroud?
No, but by the way, Giroud ndio all time top goal scorer wa France.
Yeah, sure.
Yes.
Na nadhani Marcus Thuram, no, hizo ni caps.
Mabao 136.
Ana mabao 57 kama sikosei.
Mimi nazungumzia all time top scorer. Ana magoli?
Ah, okay.
57.
Yes. Magoli 57 Marcus Thuram atahitaji kucheza muda mrefu sana katika ubora wake kuyafikia hayo katika international football. Na Olivier Giroud unazungumzia mtu ambaye is tried and tested at the highest level. Unazungumzia mtu ambaye ni mshindi, ameprove hilo akiwa Montpellier, ameprove hilo akiwa Arsenal, ameprove hilo akiwa Chelsea, ameprove hilo akiwa AC Milan and France, kwa sababu tusisahau kwamba Giroud amekuwa katika vikosi viwili ambavyo ni title winning squads. Unazungumzia FIFA World Cup na unazungumzia UEFA Nations League, na alikuwa akipata role yani ya kutosha tu kutoka kwa kocha. Kwa hiyo hapa sizungumzii Giroud kwenda kuzuia, nazungumzia kwenye game ngumu unahitaji goli moja kwenye dakika 87.
Yaani mna
Unahitaji mtu ambaye atapata moment kama aliyoipata Randal Kolo Muani katika fainali dhidi ya Argentina, alafu akashindwa kuonyesha utulivu. Olivier Giroud angeweza kuzika ile nafasi, na leo hii tunazungumza lugha nyingine kabisa kuhusiana na France na hata legacy za baadhi ya watu ambao hoja ya kwamba wao ni the greatest of all time imepata nguvu kwa sababu ya taji la kombe la dunia.
La World Cup.
So ambacho najaribu kukwambia hapa ndio kile kile nilichokuwa nazungumza kuhusu Niklas Füllkrug kwamba ni mshambuliaji ambaye ukimwangalia is unspectacular, anaonekana kama haendani na football iliyoko sasa hivi, lakini these are the people ambao wanakupeleka kutoka robo finali kwenda nusu finali, kutoka nusu finali kwenda finali, ama wanakuwa tofauti kati ya kushinda ubingwa na kupoteza mchezo.
Sawa, Evans, wewe unatarajia kitu gani na yupi ambaye unampa nafasi katika mchezo wa siku ya leo saa 4 usiku kwa saa za Afrika Mashariki?
Kwenye game hii naamini nitatembea na Ureno kwa sababu ya kile ambacho nimekiona kuanzia group stage. Ni timu ambayo ina wachezaji wengi wana quality kubwa, wakina Leao, ukiangalia Ronaldo uwepo wake tu uwanjani huenda asikupe hiyo energy dakika zote 90, ila uwepo wake pia unawapa watu pressure kwa sababu unajua ni mchezaji ambaye anaweza kufunga goli la aina yoyote na wakati wowote, iwe nje ya boksi, ndani ya boksi, kwa kichwa, anaweza akakufunga. Nimeona kauli ya Kylian Mbappe anasema anammiss sana Paul Labile Pogba kwa sababu hakuna mtu ambaye anamjulia kwenye kumwekea mipira kwenye njia ambayo yeye anatamani kukimbia kukutana naye.
Au pengine pia Ufaransa inakosa kiungo aina ya Pogba kwa sasa hivi katika eneo hilo?
Yes. Yani unajua kuna time tunapata mpira, tuko kwenye transition, Mbappe ana speed, nani anaweza kudondosha mpira nyuma ya mabeki Mbappe akafika? Hakuna. Kwa hiyo ndo maana mpaka amezungumza hivyo kwamba amemiss ile huduma ya Paul Pogba. Ukiangalia kwenye World Cup ya 2018 ameenjoy sana kucheza na Pogba kwa sababu akiinua kichwa akimuonyesha ndo naanza kukimbia, Paul Pogba anadondosha, Mbappe kafika, watu wanamaliza kazi yao. Kwa hiyo nitatembea na Ureno kwa sababu France pia ukiangalia hata aina yao ya ufungaji sio nzuri, yani wanategemea watu wafanye makosa ili wapate magoli kule, yani watu wajifunge. Kwa hiyo
Lakini pia Ureno hii ndo mechi iliyopita walishinda kwa penati dhidi ya Slovenia.
ila yes, uangalie sasa namna yao ya kufunga na namna ya Ufaransa ya kufunga. Utaona kabisa Ufaransa kwenye eneo zima la kufunga kumekuwa na changamoto kubwa, na mchezo kama huu ni mchezo wa maamuzi, ili uvuke na kubidi ufunge, na ukiangalia namna yao ya kufunga ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo mimi ukiniuliza nitaenda na nani, nampa nafasi Ureno kwa sababu ya squad ilivyo, kocha waliye naye Martinez. Naona kama Deschamps mipango imeishia hapa, yani hana tena plani nyingine ya timu yake kuja kucheza kuhakikisha anapata matokeo.
Risiti zenu ninazo Evans, bila kumsahau hivi wewe hujatoa prediction? Nani ambaye unaamini anaenda mbele leo, anaenda hatua robo finali?
Yeah. Mimi kwenye hii michuano ni shabiki mkubwa wa Portugal.
Kwa hiyo ndo unachoamini kwamba inawezekana kwa siku ya leo.
Yeah, tunamngoa.
Okay. Geoffrey,
Ni game tough, na kwa mara nyingine mimi nawekeza katika double chance kwa Portugal, lakini naamini mechi inakwenda kuisha sare na itaamuliwa beyond dakika 90.
tunaenda kule kule. Sawa. Katika michezo hiyo ni kwamba Anthony Taylor ameteuliwa na UEFA kuwa mwamuzi wa mechi ya robo finali ya kwanza kabisa ambayo niliitaja hapo, mechi ya Ujerumani dhidi ya Hispania. Kwa hiyo tusubirie tuone. Lakini pia wakati wa Michael Oliver ameteuliwa pia na UEFA kuwa mwamuzi wa mchezo wa Ufaransa dhidi ya Ureno mida ya usiku hiyo. Kwa hiyo sio ya kukosa, tusubirie pale kwenye mida ya uwekezaji siku ya leo. Sababu Geoff ashaweka ya kwake, lakini tusubirie usiku, pengine odds zitakuwa zimepanda au zimeshuka.
Yeah.
Sawa, lakini taarifa kubwa kwa siku ya jana pia ni Erik ten Hag amesaini mkataba mpya na Manchester United, na klabu hiyo imethibitisha kwamba Mholanzi huyo atabaki mpaka mwaka 2026. Niko na watu wawili ambao wako wazi kabisa katika mahaba yao na klabu ya Manchester United, Geoff Lea bila kumsahau Hans Raphael.
Yeah.
Hizi taarifa mmezipokeaje ninyi wawili? Naanza na Hans.
Unajua mimi Jeff, wakati msimu unaelekea ukingoni nishamkataa Ten Hag.
Naam. Hata mimi pia.
Lakini nikajaribu kuangalia
Hapa sasa tunazungumza kama familia.
Isiende nje.
imefika hatua nikajaribu kuangalia sokoni kuna nani, kwa maana ya mbadala wa Ten Hag ambaye atakuwa ni tunasema ni mzuri kuliko yeye. Nikajaribu kuangalia kocha wa Sporting Lisbon
Amorim.
Amorim, nikarudi nikamwangalia Alonso ambaye yuko committed na Leverkusen, possibly anaelekea Real Madrid msimu ujao. Nikaangalia Conte, si aina ya mwalimu ambaye anahitajika Man United kwa sasa. Nikaangalia Nagelsmann, ndo huyo kachukuliwa na timu ya taifa ya German. Hans Flick tayari yuko na FC Barcelona, umeona. So sokoni hakukuwa na mtu sahihi wa kwenda kuichukua project ya Man United, and that's why United nadhani waliamua kukomaa na Erik ten Hag. Sasa kinachofanyika sasa hivi ni kwamba tunakwenda kumpa nafasi ya pili, kwa sababu Ten Hag alishine zaidi akiwa na Ajax. Yes, the Bavarians Bayern Munich alifanya vizuri, lakini alikuwa ni chini ya Pep Guardiola, si ndio? Lakini akiwa Ajax Amsterdam pale alikuwa na watu wa mpira kwa maana ya CEO Edwin van der Sar, lakini pia mkurugenzi wa michezo Mark Overmars ambaye pia alikuwa yuko pale. Ni watu ambao walikuwa wanamfanya yeye kuweza kushine kwa sababu walikuwa wanamsaidia kwenye usajili na falsafa ya Ajax kwa maana ya total football ilikuwepo pale. Kwa hiyo yeye alichokuwa anakifanya ni kuwachukua wale wachezaji waliosajiliwa, kuwaunganisha na kuwaongezea baadhi ya vitu na kuanza kufanya vizuri. Kwa hiyo alionyesha hiyo quality akiwa na watu sahihi wa kuendesha sasa mpira wenyewe. Lakini akiwa Man United amekuwa na watu wa namna gani? Na hususan msimu uliopita tunazungumza una watu ambao sio sahihi Akina Dan Fletcher eti amepewa sijui mkurugenzi wa ufundi, eh? Yani skills hauzioni. Johnny Muthafu pia amekuwepo pale, background yake inazungumza nini kwenye football?
Banker.
Benka, umeona?
Investment bank.
Lakini this time unakwenda Newcastle United, unamchukua Dan Ashworth kama mkurugenzi wa michezo.
Okay.
Tunazungumza mafanikio ya England, kizazi unachokiona sasa hivi Uingereza wana wachezaji wengi walikuja na project ambayo hiyo project inaitwa England DNA. Ile project imeundwa kwa 90% na huyu bwana Mark, I mean Dan Ashworth, umeona eh?
Danny Ashworth.
Na amekuwa ni mkurugenzi wa ufundi wa Brighton, ndo mtu ambaye amefanya mapinduzi makubwa sana ya Brighton. Akina Caicedo wanatoka huko wanasajiliwa pale, timu ikawa na muundo ambao ni mzuri mpaka akina Newcastle United, akina Amanda wanaingia pale, wanamchukua, wanamsign. Newcastle United tunaona inabadilika, inafanya vizuri sokoni. United tayari wamemchukua, wamemweka pale. Lakini pia yupo Wilcox ambaye anakuja kuwa mkurugenzi wa ufundi wa Man United. Lakini tayari pia wamesajili mtu wa kufanya transfer kwa maana ya sajili zote.
Yeah.
Umeona sasa Ten Hag hakuwahi kuwa na hao watu akiwa Man United. Shughuli zote za usajili zilikuwa zimelalia kwake. Na siku hizi makocha wengi sana sio wazuri sana kufanya sajili.
Kwenye kufanya sajili.
Ndio maana watu wanaajiri wakurugenzi wa ufundi. Kwa maana mkurugenzi wa ufundi anajua wachezaji sahihi ambao watakuja kufit in kwenye falsafa ya timu. Kwa hiyo
Kwa hiyo Hans, kwa maelezo hayo ni kwamba kuongeza kwake mkataba ni umeona ni jambo sahihi baada ya kupata watu wa namna hii.
yeah, inabidi tumpe nafasi ya pili. Na maana akifail sasa msimu ujao hapo, yani inabidi umnyoe kichwa mapema na kipara kabisa yani.
Na kipara chake. Sawa sawa. Lakini pia wakati huo Geoff, wewe mwenyewe pia taarifa uliipokeaje na unadhani kwamba anakwenda kufanya kile ambacho Hans amekizungumza baada ya kupata watu wa namna hii ambao watafanya nao kazi? Kwa sababu pia Ruud van Nistelrooy pia anakuja.
Yeah, unajua kama anavyosema Hans, mimi hisia zangu nazo haziko mbali na yeye kwamba japo mimi siamini kwamba sokoni kulikuwa hakuna candidate ambaye anaweza kuja kumreplace. Candidates wapo, ni shida tu kwamba sometimes Man United sio timu ambayo wako very smart katika vitu ambavyo wanadeal navyo, na kwa bahati mbaya sana si mashabiki wengi wanaweza wakawa wanakubaliana na huu kweli, lakini ndio kocha aliyeko na hatuna budi kumsupport, japo pia tuta air out mapungufu yake pale ambapo tutayaona. Cha msingi ni kwamba hakuna excuse for now. Klabu imeamua kumsikiliza, klabu imeamua kumsupport, kwa hiyo there's no excuse.
Okay.
Na zaidi ya yale ambayo amezungumza Hans, Erik ten Hag amekuwa supported sokoni. Nadhani amepewa kwa miaka yake miwili, amepewa aina ya budget ambayo nadhani Jose Mourinho hakupewa, Ole Gunnar Solskjaer hakupewa. Kwa hiyo kesi yake mahakamani itakuwa ngumu sana endapo timu haitopata matokeo. Mind you, msimu huu uliopita amevumiliwa katika wakati ambao Man United imefanya vibaya kihistoria. Sasa kama watafanya vibaya nusu ya walivyofanya vibaya msimu uliopita, kwa maana kwamba at least wakishindwa ku qualify Champions League, nadhani Erik ten Hag hiyo sio tu kuondolewa Man United, lakini hata reputation yake as an elite manager itakuwa ni ngumu sana kuirecover, kwa sababu atakuwa hana excuse ya aina yoyote ile, kwa sababu just imagine, una wachezaji ndio, lakini unaendelea kuwa supported.
Sio kunyolewa.
Tunasikia kuna issue ya Matthijs de Ligt, kuna sijui yule Joshua Zirkzee, kuna wachezaji ambao wanaruhusiwa kuwasajili ambao pamoja na kwamba sio yeye anasajili, lakini bado ana kitu tunaita power of recommendation.
Joshua Zirkzee.
Kwa hiyo nadhani
Hata Manuel Ugarte.
Yeah, Ugarte, yes.
ya Manuel Ugarte pia. Kwa hiyo ni swala la kungoja na kuona, na kikubwa ni kwamba sio issue ya matokeo tu, hata style of play.
Jeff, unahisi Man United wanahitaji wachezaji gani na kwenye maeneo gani ili Ten Hag awe sawa kwa ajili ya msimu ujao?
Cha kwanza kabisa for me, Man United wanapaswa kuacha kutumia fedha vibaya, kwa sababu kwangu mimi kama ulikuwa na Dean Henderson ambaye amekwenda kwenye Euro kama kipa wa England, kama una kipa ambaye alichukua ubingwa Jamhuri ya Czech, Matej Kovar, Hauhitaji kununua kwenda kuwapa Inter Milan milioni 50 kwa ajili ya Onana.
Kipa namba 3.
Hii ni hela ambayo ingeweza kutumika kwingine. Yes, Rasmus Højlund ni striker mzuri, lakini for me ningecombine hela ya Onana na ya Rasmus kumleta Harry Kane. For me nisingetumia hela ya kumleta Casemiro. I would invest that money kwa mtu kama Declan Rice.
Lakini
Kwa hiyo hoja yangu ninasema ni kwamba cha kwanza, kabla ya kwamba wanahitaji wachezaji gani, kumekuwa na wastage of money kwa wachezaji ambao either hawa fit Man United ama wanaelekea mwishoni.
Okay.
Rafael Varane, Casemiro, you name it. Mwangalie mtu kama Mason Mount. There was no real need ya kumleta Mason Mount. Hii ni hela ambayo ingekuwa invested kusajili wachezaji wawili tu. Mrudishe Dean Henderson, kipa namba 1, apambane na Matej Kovar, then bring Harry Kane na Declan Rice. Tusingekuwa tunaongea haya yote ambayo yanaongewa sasa hivi.
Okay. Sawa, dakika ni 44, kumbuka ni saa 5 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hii ni Crown Sports, tuko katika upande mzima wa Crown Sports International. Niko na Geoff Lea, Hans Raphael, bila kumsahau Evans Evodius. Mimi naitwa Rich Kiza. Bana Evans, kwa wale ambao hawajui, leo natoa exclusive, huyu jamani ni shabiki mkubwa sana wa Arsenal. Na jana huyu kuna sura za Chelsea bana.
Alafu mimi nikajua Chelsea.
Sawa, lakini
Na wewe je?
mimi sura ya Chelsea Makombe
Kwa humu ndani Man United.
Wewe huoni hata umri wake.
Chelsea kweli bwana.
amesaini mkataba wa jumla sasa wa moja kwa moja. Aaron,
Raya.
David Raya.
anamuitaga jina lake yule nani?
Nani na
David Raya.
utanichonganisha na watu, hebu niache.
Yes, David Raya bana amesaini mkataba wa kuendelea kuitumikia Arsenal kwa muda mrefu sana. Lakini Evans, mwanzoni wewe ulikuwa humuelewi kabisa David Raya.
Yeah.
Na vipi umebadili mtazamo wako?
Taratibu unaenda kubadilika kwa kile ambacho nakiona.
Kwa watu ambao walikuwa hawajui sababu ilikuwa ni nini wakati huo, pia Arsenal kulikuwa kuna makosa anafanywa na wacheza na kipa Aaron Ramsdale.
Yes, pia aliingia kwenye makosa hayo. Unajua kuna time ilikuwa anapewa mpira ana delay kufanya maamuzi mpaka mtu anakuja anamfikia mguuni. Kwa hiyo kuna muda ilikuwa inatuweka kwenye pressure kubwa sana. Yaani ukiwa unacheza na timu kama Brentford, mtu kama Ivan Toney ana press mpaka mwisho, ahakikishe mpira umeondoka kwenye eneo ndo atakuacha. Kwa hiyo kuna mazingira ilikuwa inatuweka kwenye pressure kubwa sana kwenye baadhi ya games kwa sababu ya ile confidence ambayo yuko nayo mpaka inapitiliza. Ndio maana kuna time nilikuwa na opt Ramsdale kwa sababu anajua madhara ya kukaa na mpira kwa sababu hana footwork nzuri. Ni heri aoshe mpira uende mbali. Kwa hiyo kile kitu kilikuwa mimi kidogo kinanipa wasiwasi nikiwa naangalia game, naona hii kuna mistake itatokea, na kuna baadhi ya games kafanya mistake kweli kwa sababu ya hiyo kujiamini kupitiliza. Kwa hiyo kwa sasa hivi naona anaenda anabadilika. Ukiangalia namna tumeenda kumaliza ligi, yes, kuna mistake ni ndogo ndogo sana, ila kwenye saves moja kati ya magolikipa wazuri kabisa alifanya saves kwenye game ya Spurs mpaka Ramsdale mwenyewe alimpigia makofi akiwa bench, kwa sababu mimi niliamini tayari ni kamba, ila kitu alichokifanya yes niliona ni kitu kizuri, na Mikel Arteta anapenda aina ya goalkeeper kama David Raya kwa sababu ya hiyo footwork alionayo, na unajua Arsenal ni watu ambao wanaanza kutengeneza mashambulizi kuanzia golini, na ndio maana ukimwangalia mtu kama Saliba ni good passer, Gabriel ni good passer, ukija kwa Declan Rice ni good passer. Kwa hiyo lazima tuanze kucheza nyuma ili tuondoke. Ndio maana unaona kuna muda ana opt Zinchenko anacheza kama namba 6 kwa sababu ya hiyo ya ability ya passing yake, kwa sababu Arteta pia ni muumini wa kuweka mpira chini, tunatengeneza kitu kizuri kuanzia nyuma kwenda juu. Kwa hiyo naamini ni chaguo sahihi Mikel Arteta amelifanya, na nimeungana naye kwa 100%. Nasubiri kuona mwendelezo mzuri wa msimu unaofuata kwa hiki ambacho amekifanya msimu uliomalizika. Naamini atatusaidia kwenye eneo kubwa, na ni wakati pia wa Ramsdale kujiuliza mara mbili mbili, kwa sababu ni moja kati ya magolikipa ambao wamekuwa na footwork ambayo sio nzuri, na ukimpress zaidi upande wa kulia, yani uhakika wa kupoteza pasi ni mkubwa zaidi, kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kupiga pasi upande wa kushoto. Kulia kidogo imekuwa ni changamoto, na ndio maana unaona Mikel Arteta alitafuta goalkeeper ambaye anaweza kufanya hiyo shughuli, kupiga pasi maeneo yote ya uwanja, mbele, kushoto na kulia, na alimpata David Raya na amefanya hilo jukumu kwa kiasi chake.
Okay.
Naamini msimu ujao ataboresha zaidi ya hichi nilichokiona msimu huu.
Sawa. Bana Kiko Chiesa, Federico Chiesa, Hans Raphael. Hayupo kwenye mipango ya kocha Thiago Motta pale Juventus Turin. Sababu Juve wao wanataka kumuuza kwa sababu mkataba wake unaisha mwakani, na hichi ni kitu ambacho kiukweli naamini mashabiki wengi sana wanatamani kuona mchezaji kama Chiesa anacheza katika timu yao.
Yeah.
Kutokana na kile ambacho anacho, energy ya kutosha, kasi, kutokukata tamaa, mpambanaji kweli kweli, lakini hayupo katika mipango ya Thiago Motta. Na Chiesa anaendana na falsafa ya timu gani kwa mtazamo wako? Timu itakayompata watakuwa wamepata mchezaji mzuri.
I think hata Arsenal wana demand ya mtu kama Federico Chiesa. Man United wangedemand pia kuwa na mtu kama Chiesa, even hata Chelsea, kwa sababu akiwa kwenye ubora wake ni moja kati ya wachezaji wazuri sana kwa maana ya kasi, lakini pia uwezo wake wa kucreate kutoka pembeni, ana uwezo mkubwa sana. Kilichomharibia Chiesa nadhani ni baada ya kupata injury. Alipopata injury akiwa na Juve, alivyorejea akapoteza kabisa ile form. Sasa unajua tayari kuna ushindani kwenye ile position na Juve alikuwa under pressure, wanahitaji matokeo papo kwa hapo. Lakini nimeangalia ligi kuu ya Italy kwa maana msimu ulioisha, karibu hizi mechi 9 za mwisho za Juve, Chiesa alianza kurudisha ile rhythm yake. Ina maana akawa ana perform vizuri, anafunga magoli na mpaka akaitwa kwenye timu ya taifa ya Italy kwa maana ya Euro. And then Euro pia amecheza vizuri. Sasa inapokuja swala la mwalimu mwingine ni tatizo kweli kweli, kwa sababu huwa napenda kusema Rich kwamba si kila mchezaji mzuri anaweza kucheza kwenye timu yako. Inawezekana wewe ni mchezaji mzuri lakini haufit in kwenye falsafa zangu. Yaani ni bahati mbaya kwake kwa sababu alikataa ofa ya Chelsea, kama unakumbuka ile Euro ambayo Italy walienda kuchukua.
Yeah, nakumbuka 2021
Chelsea walimhitaji sana lakini aligoma kwa sababu at that time ametoka Fiorentina kwa mkopo, yuko Juve, so anakiwasha.
na anakiwasha.
Chelsea wamemwekea pesa nyingi, though hata Bayern Munich walikuwa wanamuhitaji.
Yeah.
Kwa hiyo akakataa ofa zote hizo kwa ajili ya Juventus, lakini mwisho wa siku imefika hatua kwamba haaminiki tena chini ya Thiago Motta. Amepoteza nafasi, haingii tena kwenye mfumo. Kwa hiyo sasa hivi inabidi akajitafute, ndio unakuta anaenda kudondokea Aston Villa, maybe Newcastle United, kwa sababu sioni hata hizi timu kubwa zikiwa zinamtaja sasa hivi.
Okay.
Na labda ni kuintervene kidogo Hans. Unajua mimi imefikia hatua Chiesa simtazami kama top top player, kwa sababu ni kutoka wakati ambako alikuwa na potential mpaka wakati huu bado hajaweza kufanya kile ambacho top players wanakifanya.
Yani imebaki pale pale.
Chiesa ni forward ambaye anatakiwa awe anahusika na wastani wa angalau magoli 20 mpaka 30 kwa mechi kwa msimu.
Kwa msimu.
Yes. Sasa ukiangalia toka ana break katika msimu wake wa kwanza, mechi 27 ambazo amecheza za Serie A, 5 goal involvements.
Kwa maana assist na magoli yenyewe.
Yes, msimu wake wa kwanza kwenye Serie A
Msimu wa kwanza.
Okay.
Sio Juventus.
16-17 akiwa Fiorentina alicheza mechi 27 akafunga magoli 3 akatoa assist 2.
Okay. Yeah.
Msimu uliofuata baada ya hapo alicheza mechi 36 akaimprove magoli 6 assist 5. Msimu uliofuata 18-19 mechi 37 aka maintain unaweza kusema magoli 6 assist 3, na hii inaangalia kwenye ligi tu. 19-20 alicheza mechi 34 na ndio msimu wake bora unaweza kusema ambao alifunga magoli 10 kwenye ligi na alikuwa na assist 6. Msimu uliofuata haukuwa mzuri sana, mechi 3 peke yake, goli 1, assist 1, lakini ni msimu huo pia ambao alikwenda Juventus ambako kwenye mechi 30 alihusika na magoli 16, goli 8 za kufunga, assists 8.
Injury ya muda mrefu.
Msimu uliofuata baada ya hapo ndio injury sasa hizo, mechi 14 magoli 2 assist 2. Msimu wa 22-23 mechi 21 magoli mawili assist 5. Msimu huu uliopita mechi 33 magoli 9 assist 2. Kwa hiyo unaona kwamba ana numbers lakini bado sio numbers ambazo zina suggest kwamba Chiesa ni mchezaji elite ambaye leo hii anaweza akaenda kuiokoa klabu.
Ni mchezaji mzuri.
Na unajua siku zote Rich pamoja na Hans na Evo, lazima ukisikia Bayern Munich, Juventus, Real Madrid wanakuuzia mchezaji, ama wanataka kumuoffload mchezaji, be very skeptical kuhusu huyo mchezaji. Utakumbuka Bayern Munich, Bastian Schweinsteiger,
Thiago Alcantara.
the only time walimrelease mchezaji and it was a mistake ilikuwa ni wakati wa nani? Wakati unaweza ukamtaja Thiago hapo na unaweza ukamtaja Toni Kroos. Lakini kwingine kote Bayern wakikuachia mchezaji lazima ujiulize kwamba yani wana roho nzuri sana na mimi Madrid, wewe angalia Madrid wana offload Di Maria, washamtumia vya kutosha. Kwa hiyo
Kuna left back akaitwa Odriozola, akatoka Madrid kaenda Bayern Munchen, kaondoka huko,
Yes.
Alvaro Odriozola,
story, yes, story imeisha.
Yeah.
Kwa hiyo anachokizungumza Jeff na ni kweli, hivi vilabu vina hiyo michongo, yani ukiona mchezaji anatoka mazingira hayo, yani unatakiwa ujiulize mara mbili.
yani lazima ujiulize kwamba huyu
Sawa, muda umeisha, lakini issue ya Ryan Garcia, moja kati ya mabondia wenye vituko sana, vijana wadogo kutokea nchini Mexico.
Ryan Garcia. Yeah.
Bana, huyu ni bondia uzito wa lightweight na anaendelea kumake headlines na matendo yake na mazungumzo yake ambayo yamekaririwa, akitoa kauli za ubaguzi kwa jamii ya watu weusi na jamii ya Waislamu. Na hii ni issue ambayo watu wamekuwa wakizungumza sana kuhusiana na Ryan Garcia kabla hata ya pambano lake dhidi ya Devin Haney, lakini baada ya pambano pia amekuwa ni mtu ambaye anazungumza sana vitu vingi ambavyo mwisho wa siku anajikuta anaharibu. Shida iko wapi kwa Garcia?
Nadhani kuna shida binafsi ambayo Ryan Garcia anayo. Inawezekana labda kuna vitu anatumia ambavyo vinampeleka sana puta, vilevi labda ama dawa za kulevya, I'm not so sure, lakini kuna kitu ambacho hakiko sawa. Unajua Wataliano na msemo wao wanakuambia msikilize sana mlevi, usidharau anachosema mlevi, kwa sababu mara 7 au 8 kati ya 10 mlevi anaongea kitu ambacho anamaanisha katika nafsi yake, yani sio hazungumzi kitu kinachotoka mbali. Ryan Garcia anaonekana katika space moja ya Twitter ya X, alikuwa anazungumza huku labda ametumia kilevi fulani hivi, na kuna maneno ya kibaguzi alikuwa anayatoa kuhusiana na watu weusi na kuhusiana na waumini wa dini ya Kiislamu, na ni maneno ya kibaguzi ambayo hayamfurahishi mtu yoyote.
Waislamu.
Mimi as a black person wakati nasikiliza I was very upset. Mimi niko mbali, lakini kikawaida na mimi ni mtu mweusi kama wale. Kwa hivyo anachomwambia mtu mweusi wa Marekani could be very well communicated katika njia relevant kwako wewe ambaye uko hapa Tanzania. Kwa hiyo cha kwanza amekuwa banned kwenye WBC. Kulikuwa na ex post ya president wa WBC ambaye ni Mauricio Suleiman, na alimban kwa sababu hiyo, na kuna maneno mengine alisema ambayo si hayafai, yani ni ya utani, lakini it's very upsetting. Alimzungumzia yule George Floyd ambaye aliuawa na askari, akawa anasema kwamba anatamani amfufue alafu amuue tena.
Yes. Anatamani afuke tena apigwe. Umuue tena.
That is very upsetting. Huyu ni mtu ambaye amefariki, ana marafiki zake, ana familia yake, na haijalishi umelewa ama mtu amekukera kiasi gani, you don't do that.
Lakini nimeona akiwa ni rafiki, japokuwa sio rafiki sana wa The Tank Gervonta Davis, lakini ni mtu ambaye kama una ukaribu na ni mtu mwenye jamii hiyo hiyo ya watu weusi. Lakini pia siku sio nyingi alikuwepo Saudia, kama utakumbuka, kwenye jamii ya watu wenye jamii ya Waislamu na Waarabu.
Yeah.
Pengine sio kutokana na matatizo ya siku za karibuni, pengine mama yake kuumwa, lakini pia talaka yake na girlfriend wake yule na kupoteza
No, unajua kikawaida stress, mtu yoyote anapata stress. Inawezekana tunazungumza hapa mimi na wewe Rich, lakini mimi na stress. Inawezekana kabisa. Sema unajua kwenye maisha, majuzi nilikuwa nasikiliza interview ya Rulani Mokwena, akazungumza kitu kinaitwa stoicism.
Okay.
Akasema yeye amejifunza kuwa mtu stoic. Neno stoic maana yake ni kuwa na uwezo wa kuvumilia maumivu bila kumuonyesha mtu yoyote. Yaani wewe una maumivu lakini unayavumilia.
Okay. Hautakiwi kumuonesha mtu.
Of course kuna wakati hicho sio kitu advisable sana. Tafuta mtu ambaye unamwamini, kaa naye, mzungumze, open up, msikilize anachokushauri, you'll be fine. Lakini kikubwa hauhitaji kuionyesha dunia huzuni yako ama kwamba unajisikia vibaya, kwa sababu 7 times out of 10 watu hawajali. Unajua. Kwa hiyo kama watu hawajali, wewe huna kitu cha kufanya. Kwa hiyo mtu anapofanya kitu alafu baadaye anakuja kukwambia, oh bana, mimi nilikuwa na stress, We just imagine, mimi hili ndio eneo langu la ajira, nategemea nitapata mshahara mwisho wa mwezi hapa, alafu na stress nikwambie bwana, kwa sababu nina stress leo, kuna neno lisilofaa hapa nimelitoa.
Unatukana hewani hapa.
Hamna mtu ambaye anaweza kuelewa.
Yeah.
We Ryan Garcia umepanda ulingoni, maelfu ya watu wanakupigia kelele, wana shout, wanakutukana na bado una keep momentum yako, unapigana, you should know better. Kwa hiyo hili alilolifanya, ukiondoa tu kuharibu career yake, linaweza likahatarisha maisha yake, kwa sababu as we speak sasa hivi watu weusi Marekani they are very furious kuhusu maneno, hasa maneno aliyozungumza kuhusu George Floyd, na tunaelewa utamaduni wa hawa watu, maisha ya visasi sio mazuri, lakini that's the reality.
Yes.
Kwa hiyo tuko katika hatua ambayo Ryan Garcia anaweza akashindwa hata kutoka nje kwenda kununua maziwa kwa ajili ya familia yake kwa sababu tu ya maneno ambayo alitoa kuhusiana na mtu kama George Floyd.
Sawa sawa. Yes, haya ndio yanatokea kwa Ryan Garcia, bondia wa uzito wa lightweight kutokea nchini Mexico ambaye anaishi Marekani kwa muda mrefu sasa. E bana, mimi nafikiri nimeshamaliza kazi yangu Juma na ndugu yangu Pomkai Mkali wa Dimba.
Huo wakati leo Ijumaa leo.
Leo Juma.